Baada ya kutambua kuwa afya ya hedhi imekuwa changamoto kuu miongoni mwa wanafunzi wa kike katika kaunti ya Busia, mashirika tofauti kwa ushirikiano na serikali ya kaunti hiyo walikongamana katika shule ya sekondari ya Mabunge katika eneo bunge la Nambale ili kutoa mafunzo kwa wanafunzi kuhusu jinsi ya kusimamia afya ya hedhi. Akizungumza baada ya kuhamasisha wanafunzi, balozi wa afya ya hedhi katika kaunti ya Busia Christine Namaidi amesema kupitia jukwaa la Tuseme wasichana wamepata nafasi ya kuzungumzia changamoto wanazokumbana nazo na pia kupokea mafunzo kuhusu jinsi ya kutengeneza taulo za hedhi.
People were not looking at it as a natural biological process to start with. So they will feel shameful, especially during their menses, and even avoid coming to schools. So we are preaching out that it's a natural biological process to any girl between 9 years and 45 years to go through this process. And then we are also advocating for the safe space within our first-time administrators, within the girls in the school. And in this case, we can see we have a club called Tuseme Club that are advocating for these issues, on issues of menstrual hygiene.
Mratibu wa jukwaa la wanawake wasomi wa Afrika katika kaunti ya Busia Evelyn Amuga, kwa upande wake amesema kujumuisha wavulana na wasichana katika masuala ya afya ya kihedhi kutasaidia sana katika kufahamu changamoto wanazokabiliana nazo wasichana na vile vile kusaka suluhu madhubuti kwa changamoto hizo.
Our intervention in schools is through the Tuseme Club, and through the Tuseme Club, we give girls opportunity to speak out issues affecting them. So that's why we are here as Tuseme Club members from 4 schools within the county, so that we can address the issues of menstrual health that are affecting our girls and how we can find solutions to solve those problems.
Kulingana na leo nimesoma kwa kwamba wavulana wanafaa wajue kuwa hii jambo la wasichana kwenda mwezi ni jambo la kawaida.
Maureen Asiko ambaye ni mwalimu na pia balozi wa afya ya hedhi shuleni anasema hatua hii imeongeza idadi ya wanafunzi wanaohudhuria masomo shuleni wakati wa hedhi.
Isemekana kwamba they trade sex for pads, kwamba wanajiuza ili waweze kupata taulo za hedhi. Kwa hivyo ndio linisukuma, mtoto wa kike hawezi kuafford sanitary pads kila mwezi. Nikaonelea heri tupate suluhisho ya mwisho ili akipata hizi za kutumika unaweza kutumia leo uoshe tena utatumia baadaye. Mtoto hatakuwa na wasiwasi kutegemea mtu fulani ampe, ili hatakuwa na wasiwasi akikosa pesa atakuwa na yake ambayo pia mwenyewe anaweza kujitengenezea.
Mary Kyalo, Undugu TV.